Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 14 ya mwezi huu wa 4, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tunaongea misingi ya kibiblia ya kukufanikisha kiuchumi. Misingi ya kibiblia ya kufanikisha kiuchumi. Nimekuwa nikikupa msingi wa kwanza ambao unahitaji kujua ya kwamba ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji kujua kwamba biashara ni utumishi na ni wito. Biashara ni utumishi na ni wito, na kwa siku kadhaa nyuma tumekuwa tukiongea msingi huo. Kama ndio mara yako ya kwanza unasikiliza kipindi hiki, ningekushauri urudi nafikiri vipindi labda vitano nyuma, utaona jambo hili jinsi ambavyo tulianza kuliongea. Na leo nataka nikupe msingi wa pili. Nataka nikupe msingi wa pili ambao utakusaidia kufanikiwa kiuchumi kibiblia. Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika wenye haki watafanya nini? Na ndio ambapo tunasimamia. Kwa hiyo tunahitaji kujua misingi ya kibiblia. Usikumbuke usahau Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara. Mhubiri sura ya 10:15, kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, maana hawajui hata njia ya kuendea mji. Kwa hiyo tulisema lazima ujue kwamba kwa ni mpango wa Mungu kukufanikisha katika kila kazi unayofanya. Na kwa nini haufanikiwi? Inawezekana umefanya kazi au hujui soko liliko. Mhubiri 10:15. Kwa jitahidi kupeleka kazi yako sokoni na ujue soko liliko, lakini ujue misingi ya kuishi kibiblia ili ufanikiwe. Zaburi 11:3. Misingi ikiwa ni mibovu, hata kama umefanya kazi, hata kama umepeleka kazi yako sokoni, umepata fedha, haiwezi kudumu na kuendelea sana kwa sababu misingi imeharibika. Msingi wa pili leo, msingi wa pili ambao utakufanikisha ili ufanikiwe kiuchumi ni kumpenda Mungu. Mpende Mungu. Biblia inasema hivyo, ili Mungu akufanikishe lazima umpende. Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 21. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Mstari wa 21, ili iweje? Niwarithishe mali wale wanipendao, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Umeona? Mungu anatafuta kuwarithisha mali wale wampendao. Mungu anatafuta kuzijaza hazina, si za watu wengine, wale wampendao. 17 anaanza kwa kusema na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ili ufanikiwe kiuchumi, angalia, ni ahadi ya Mungu kukurithisha. Anazo mali tayari, anatafuta watu wa kuwarithisha, na Biblia inasema ni wale ambao wanampenda na ataijaza hazina yako. Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa 3. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa 3. Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Biblia inasema mtu wa namna hii wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Alafu mstari wa 3, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, kizazi chake kitakuwa hodari. Nani? Mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Kwa hiyo kadri unavyompenda Bwana, unavyofurahishwa na maagizo ya Bwana, Biblia inasema kizazi chako kinakuwa hodari, lakini pia nyumba yako kunakuwa kuna utajiri na mali, na haki inakaa milele. Unataka Mungu akufanikishe kiuchumi, hakikisha unampenda Mungu. Hilo ndio agizo lake. Kadri unavyompenda Mungu anakupenda, anakurithisha mali, anakupa kizazi hodari ambacho kinafanikiwa duniani. Nyumba yako inakuwa ina utajiri na mali, na haki inakuwa inakaa milele kwako. Kwa hiyo nyumba ya kila mchaye ampendaye Bwana na kuyashika maagizo yake itakuwa na utajiri na mali. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Lakini pia Biblia inasema wazao wako watakuwa ni hodari duniani kama nilivyosema. Angalia Isaya 33 mstari wa 6. Isaya 33 mstari wa 6 inasema, nyakati zako, angalia, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, na wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Mtu wa namna hii anayempenda Bwana, nyakati zake zitakuwa nyakati za kukaa imara, wokovu tele, na hekima na maarifa, na kumcha Bwana ndiyo hazina yako ya akiba. Anavyosema kizazi chako kitakuwa hodari, maana yake unakuwa na utajiri ambao unadumu vizazi hata vizazi. Utajiri unaodumu vizazi hata vizazi, huo unakuwa ni akiba yako. Hivyo kwa kadri unavyoongeza kumpenda Mungu, Mungu anakufanikisha kiuchumi, Mungu anakupa kizazi ambacho ni imara. Na Biblia inasema mtu ambaye ni mzuri ni yule ambaye anawarithisha wana wa wanawe mali. Mungu anakupa huo mlango na hiyo baraka, na ndivyo ambavyo Biblia imekusudia tuishi. Unataka Mungu akufanikishe kiuchumi, hakikisha unampenda Bwana. Ongeza kumpenda Bwana, fundisha wazao wako kumpenda Bwana, na Mungu atakuongeza wewe na uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Barikiwe na uwe na siku njema. Amen.